Lakini ilipokuja suala la pili hili, alitakiwa amtoe tena ambaye anampenda zaidi.
Ndio. Mm.
Na ukiangalia Dida ana mtoto mmoja wa pekee,
Mm. Ndio, kweli kweli.
na huyo mtoto anampenda sana na ameonekana naye katika maeneo mengi akizunguka naye wapi na wapi. Sasa hii ndio iliyokuja kuwa sababu kubwa iliyomfanya yeye ashindwe kukubaliana na hili swala.
Ndio.
Kwa hiyo yeye katika yale maagano ikabidi awakatalie kabisa kata kata.
Ndio.
Katika kukataa huko ikabidi waanze kumpa vitisho.
Mtazamaji wa Kasomo Media, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani, michezo, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Tanzania siku ya leo imekumbwa na majonzi pamoja na simanzi kubwa kufuatia kifo cha mtangazaji na nguli wa taarabu ambaye alikuwa yupo chini ya Wasafi Media, Dida Shaibu, ambaye amefariki siku ya jana na leo ameweza kuzikwa katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam mida ya saa 10 jioni. Dida kiukweli amewaliza watu wengi na msibani kwake kulitokea na mafuriko makubwa sana ya watu wengi, mastaa, wananchi mbalimbali ambao wamejitokeza kwa ajili ya kumwaga kimwisho mwisho Dida. Na kuanzia asubuhi leo watu walikuwa wamejitokeza pale na mastaa wengi, na mwili wake ulikuwa pale Muhimbili, kisha baadaye ukapelekwa msikitini kuombewa au kufanyiwa dua, na kisha baadaye ukapelekwa makaburini kwa ajili ya kuzikwa. Sasa kumekuwa na maneno mengi kuhusu msiba huu kwamba imetokeaje tokeaje ghafla Dida akafariki na sababu ni nini, wengine wakiwa au baadhi ya ndugu wakisema kwamba alikuwa anaumwa vidonda vya tumbo, wengine wakisema alikuwa anaumwa sijui moyo, unaona. Kwa hiyo maswali yamekuwa mengi na wengine wakihusisha mpaka nguvu za giza kwamba yawezekana zinahusika, maana kwa nini afariki ghafla, na watu walikuwa wajui kwamba alikuwa anaumwa nini, kaanza kuumwa lini, ilikuwa ni kimya, ila imetokea ghafla. Sasa sisi kama Kasomo Media tumeamua kumtafuta mtaalamu ambaye ataweza kutuambia kutokana na yeye na utaalamu wake na alivyoona huu msiba wa Dida unatokana na nini na upoje. Halo mtaalamu.
Hey, halo.
Habari?
Safi kabisa, nakupata ndugu mtangazaji.
Ndiyo. Kwanza nikupe pole, najua huu msiba na wewe pia umekugusa.
Ndiyo, kweli kweli
Ya, kwa sababu wote ni Watanzania, msiba ni wa kwetu.
kabisa, na wote ni binadamu.
Ya, kweli kabisa. Sasa bila kukupotezea muda mtaalam, najua utakuwa na mambo mengi, una wateja wengi, najua unatoa huduma kwa wananchi wa Tanzania. Niende tu moja kwa moja juu ya hiki ambacho kimetokea. Tunafahamu kwamba kuna msiba mkubwa wa mtangazaji na nguli kabisa wa taarabu ambaye alikuwa anafanya pale Wasafi Media, Dida Shaibu, ambaye siku ya jana ameweza kututoka, amefariki dunia. Sasa maswali yamekuwa mengi sana, sababu ya kifo ni nini, na watu wakiwa wanasema kwamba ndugu zake wakiwa wanasema amefariki kwa ajili ya vidonda vya tumbo, wengine wanasema alikuwa anaumwa moyo, wengine wanahusisha masuala ya nguvu za giza.
Naam.
Vitu vingi vimekuwa, maswali ni mengi. Kwa hiyo sisi kama Kasomo TV tumeamua tukutafute, unaweza angalau ukatupa mwanga wa swala hili.
Naam.
Ndio,
Kwanza kabisa niseme pia ni jambo jema kutaka pia kufumbua kitu gani ambacho kipo labda nyuma ya kitu au kujua namna gani kuna tetesi, vitu kama hivyo.
ndio,
Kwa sasa kwenye sanaa hii kiujumla, sio Tanzania tu, hata baadhi ya nchi jirani tunazoona hizi, watu wamekuwa wakijikita sana asilimia kubwa ya wasanii wanajikita sana katika kufanya hivi vitu vya kujiingiza kwenye masuala ya nguvu za giza.
ndio,
Kuna makundi mbalimbali ambayo watu wanaingia ili mradi apate kung'arisha nyota yake, apate kupata jina, kupendwa na watu na kwenda zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapokuja kuangalia hapa, ndio maana kuna baadhi ya nchi kuna makundi kama Freemason, kuna sijui Illuminati, kama unavyoona kina PDD sasa hivi, kuna mambo lazima wao wanakutumikisha ambayo ni kinyume na mambo masuala ya kibinadamu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Tanzania wengi wanakosa nguvu ya kwenda huko kufika viwango hivyo vya kwenye Illuminati na Freemason.
Ndio.
Sasa wengi wanapenda kutumia wataalamu ambao tunapenda kuwaita waganga wa kienyeji.
Ndio.
Kwa hiyo utakapoingia katika maagano haya ya kiganga, kuna vitu vingi lazima wavifanye kwa ajili ya kutoa sadaka, na sadaka zipo za aina nyingi. Kuna hizi za wanyama, kutoa damu za wanyama. Pia kuna muda unaenda mbali zaidi mpaka kumtoa sadaka ya mtu ambaye unampenda.
Ndio.
Na uwezi ukasema ung'arishe tu nyota yako kama hauna kipaji au una engo ambayo unawika. Lazima utakuwa kuna engo fulani ambayo wewe ndio unavuma au kuna talanta umepewa. Kwa hiyo utakapoingiza mle kwenye yale maagano, wenyewe wanachoenda kufanya ni kuboost kile kitu kwa kutumia nguvu za giza na kutumia ile damu inayomwagika sasa, ndipo upate kung'aa zaidi.
Ndio.
Ndio maana tukija kwa upande wa Dida,
Ndio.
ukiongelea watangazaji tuseme upande hasa huu wa mziki wa mwambao wa taarabu, nadhani
Ndio.
kulikuwa hakuna mtangazaji ambaye naiti ambaye alikuwa anafika viwango vya Dida. Dida alikuwa yuko juu sana,
Kweli kabisa.
na kama kipindi cha mwishoni hichi ukiangalia jina lake lilipaa sana, kwa sababu mpaka kupitia kupata nafasi kuingia kwenye media kubwa kama ile ya Wasafi sio jambo dogo.
Ndio. Kweli kweli.
Ukiangalia watu wenye vipaji ni wengi sana huko mtaani, wapi wapi, lakini jina lake tulikuja kuona likaweza kung'aa dakika za mwisho. Na ukiangalia kwake yeye
Ndio.
ambayo alifanikiwa kuitoa ya kwanza,
Ndio.
alishazitoa pia,
Kwamba na yeye alijiingiza huko.
alijiingiza pia na yeye, kwa sababu hivi vitu huwezi ukaenda hivi hivi, na ni wasanii wengi sana, japo siwezi nikawataja wote kwa sasa hapa, wengi sana wanajihusisha kwenye haya mambo.
Mtaalamu hawezi kututajia hata watatu hivi?
Siwezi kutaja kwa sasa, lakini kuna muda ukifika tunaweza tukawaeka tu hewani.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo katika kafara ambayo alifanyikiwa kutoa pia yeye, kuna kafara ambayo lazima umtoe, yani ya damu hii, inabidi utoe mtu ambaye unampenda kwa dhati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nadhani yeye alifanikiwa kutoa kafara ya mama yake mzazi,
Mm.
ambapo ilikuwa nahisi ni mwaka jana 2023.
Ndio. Ndio.
Lakini ilipokuja suala la pili hili, alitakiwa amtoe tena ambaye anampenda zaidi.
Ndio. Mm.
Na ukiangalia Dida ana mtoto mmoja wa pekee,
Mm. Ndio, kweli kweli.
na huyo mtoto anampenda sana na ameonekana naye katika maeneo mengi akizunguka naye wapi na wapi. Sasa hii ndio iliyokuja kuwa sababu kubwa iliyomfanya yeye ashindwe kukubaliana na hili swala.
Ndio.
Kwa hiyo yeye katika yale maagano ikabidi awakatalie kabisa kata kata.
Ndio.
Katika kukataa huko ikabidi waanze kumpa vitisho, kama utashindwa kulifanya hili na kutoa kafara ya mwanao, itabidi tukushushe jina lako, tushushe na kiwango chako.
Ndio.
Lakini bado yeye alionekana kuweka msimamo. Ndio maana ukiangalia katika miezi ya karibuni hapa kabla ya kifo chake
Mm.
alipotea kidogo, alikuwa asikiki.
Kwa hiyo wakawa wanaendelea kumpa vitisho hivyo, lakini bado alionekana kukaza ndita na kuendelea kusimamia msimamo wake.
Ndio kweli.
Option ya mwisho aliyokuja kumpatia ni aidha ajitoe yeye mwenyewe au amtoe mwanaye, lakini yeye aliamua kukataa na kusimamia kwenye msimamo wake ule ule wa kuwa wamtoe yeye, hawezi akamtoa mwanaye kipenzi.
Ndio. Ndio. Mm.
Hapo ndipo swala lilipokuja kuwa kama ilivyotokea jana majira ya usiku tu, ikaonekana amezidiwa, akakimbizwa Muhimbili. Lakini ukiangalia mpaka sasa
Ndio.
sio kama ni kweli, si kuzidiwa kuna kwenda Muhimbili, kwa sababu kuna magonjwa ambayo mtu anaweza akamtokea ghafla na akapoteza maisha.
Ndio.
Lakini hii ukiangalia kwenye ramli na baadhi ya wataalamu pia wengine wanaweza wakakwambia kabisa huyu mtu anaonekana yupo,
Mm. Mm. Kwa hiyo kwamba hajafa kiukweli ukweli.
hajafariki.
Mm.
Na katika kulithibitisha hili, itakapofika ule mwili nadhani wamezika leo tarehe 5 ule mgomba,
Mm. Ndio, ndio.
itakapofika mwezi ujao tarehe 5
Ndio.
Dida ataonekana tena,
Mm.
na ni kwa kupitia mwanaye, na mwanaye ndio itategemea sasa kama atakuwa na ujasiri wa kuweza kuyaongea pia, kwa sababu hata kwa sasa lazima atakuwa anamjia sana mwanaye kwa kupitia njozi.
Mm.
Kwa hiyo kama ni watu wa imani sana
Mm. Mm.
wakiweza kutia nguvu kwenye maombi pia wanaweza wakawahi kumrudisha, au weza mambo yakawazidia hivyo
Mm. Mm.
akaenda mazima kutumikishwa katika nguvu hizo.
Mm. Kwa hiyo sasa mwanaye atakuwa anamrudia. Umesema atakuwa anamrudia katika njia tofauti tofauti kama zipi?
Kwenye njia za njozi. Yaani haya matukio yakitokea mara nyingi lazima yule mtu ambaye unakuwa unampenda au na damu yake aidha mara nyingi awe sana sana mzazi wako, aidha mama au mwanao kipenzi ambaye ni damu moja, lazima kuna matukio yao yanakujia kwenye ndoto.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza ukawa unaona kama ni ndoto, lakini ni katika uhalisia inavyokuwa, kwa sababu yeye anakuwa anakosa nguvu ya kuongea au kukukuza au kuambia hili swala, ila ukiwa na maono utaweza ukaliona hili jambo katika upande wa pili, kwa sababu unaweza kuta hata kipindi hapo makaburini alikuwa anawaona pembeni, lakini anashindwa kuwaita na kuwaambia kuwa huyo mnayemzika sio mimi.
Mm. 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 Yeah. Kwa hiyo yawezekana Dida pale makaburini kipindi wanazika alikuwepo pale pembeni.
Ni kweli kabisa.
Mm.
Ndiyo ndugu mtangazaji.
Ndio, kumbe dunia ipo hivi.
Ndio ilivyo na ukiangalia kuna viashiria vingi sana vinavyotokea sasa hivi, hata baadhi ya wasanii wengi wakitaka kung'arisha majina yao, sijui ndio maana sasa hivi unaona kuna watu wanatokea wanaishi ndani ya muda mfupi sana wanaenda, na kuna wengine ambao wanaingia ghafla na wanapotea kutokana na kuchukuliwa nyota zao.